Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Naam, tayari timu ya Simba inatoka katika airport ndani, na huyo mbele kabisa ni Ladack Chasambi Last Boy, lakini Shemaloni Fondo yuko na Yusuf Kagoma, Joshua Mutale Budo, Edwin Balua, Abel, lakini sambamba na baadhi ya technical bench. Hapa anazungumzia kocha msaidizi, lakini Ali Salim Katolo yuko na Kibu Dennis, lakini pia hapa tunamuona Pese Steven Mukwala sambamba na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba, lakini Leon Ateba, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma naye akiwa anawasili, lakini pia kocha msaidizi wa klabu ya Simba Hamza, lakini pia tunamuona Okejepha, lakini Jean Charles Ahoua naye yupo, Bernard yupo pia Ngoma naye tunamuona kocha huyu hapo ni kocha wa klabu ya Simba Ebola Fernandez Mavambo, lakini pia Duchu sambamba na baadhi ya mashabiki, lakini Musa Pilipili Kamara huyo hapa, Elie Mpanzu akiwa anapita hapa, ikiwa hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao wamepita hapa. Elie Mpanzu akiwa na ulinzi mkubwa kabisa, anaendelea kusindikizwa, lakini bado anaendelea kusubiriwa baadhi ya viongozi wakiwa wanaingia kwenye basi kwa ajili ya kuondoka. Ni klabu ya Simba sasa, bado shughuli inaendelea. Dokta wa timu lakini CEO wa klabu ya Simba Zubeda huyu, technical bench nzima ya klabu ya Simba hii bado ni klabu ya Simba inaendelea kushuka hapa, na vibe la mashabiki liko kama ambavyo unaona, vibe ni kubwa kabisa, vibe la kutosha, vibe la kutosha la wanasimba wakiendelea kuwasubiri wachezaji wao sambamba na viongozi. Huyu ni daktari wa klabu ya Simba, daktari ambaye ameishi kwa muda mrefu sana akiwatibia wachezaji mbalimbali. Wamepita wachezaji wengi, amewatibia kwenye hatua mbalimbali, hatua ya robo finali mara 6, na hii leo amefanikiwa kushuhudia timu yake ikifika hatua ya fainali kwa mara ya kwanza, ikiwa ameitumikia klabu hii ya Simba kwa muda mrefu sana. Na bado vibe la mashabiki wa Simba linaendelea kwa kiwango kikubwa sana. Vibe la mashabiki wa Simba bado ni kubwa kama ambavyo unaona. Mashabiki ambao walienda kushuhudia mchezo South Africa nao tayari wamewasili. Viongozi wa klabu ya Simba nao wanawasili, wachezaji wa klabu ya Simba nao wanawasili, ikiwa ni saa majira yameenda kweli kweli. Sasa hivi tunapozungumza ni takriban saa 4 na dakika zake. Simba hao ni mashabiki wanawafahamu vizuri kabisa. Bado mashabiki wa Simba wanaendelea kuwasili, lakini pia viongozi wa Simba nao pia wanaendelea kuwasili hapa. Anayesubiriwa kwa hamu na mashabiki basi si mwingine ni msemaji wa klabu hii ya Simba Ahmed Ali. Ndiye ambaye mashabiki wanaendelea kupiga kelele wakiwa wanamuhitaji msemaji, lakini pia kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids ambaye yeye ni raia wa South Africa na sasa amefanikiwa kuifikisha Simba Sports Club finali. Na huyu hapa kipenzi cha wana Simba Fadlu Davids, huyu hapa kama ambavyo unamuona Fadlu Davids, shangwe la kutosha kwa kocha wao. Mashabiki wanaendelea kumfurahia kweli kweli Fadlu Davids, lakini bado wanaendelea kuja mashabiki wakiendelea kumpongeza, lakini pia wachezaji. Huyu hapa Zimbwe Jeyala, Zimbwe Jeyala, kapteni wa klabu ya Simba. Kapteni huyu anaendelea kuwasili hapa kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Kapteni wa klabu ya Simba bado wanaendelea kuwasili viongozi mbalimbali, jeshi la polisi likiendelea kutengeneza utaratibu mzuri, mashabiki wanapata kile wanachostahili. Pia wachambuzi mbalimbali nao kama ambavyo umeona wakiwa wanawasili, ambao wao walifanikiwa kwenda na klabu ya Simba Afrika. Shangwe bado ni kubwa sana hapa, shangwe ni la kutosha kweli kweli.
Wanaendelea kuwasubiri viongozi wao kwa hamu kwa kiasi kikubwa sana, wamekuwa wakiwasubiri hapa tangu ilipotimu saa 12 za jioni kama ambavyo ratiba ilikuwa ikisema. Na hapa anawasili sasa, si mwingine technical bench la Simba nalo linaendelea kufika baada ya kocha mkuu Fadlu Davids kushuka, lakini Christopher Mangungu anawasili hapa. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Mangungu huyu hapa ametoka South Africa. Mangungu huyu hapa anaendelea kufurahiwa na mashabiki wa Simba. Meneja wa klabu ya Simba huyu Patrick Rweyemamu hapa kuwasili kwenye timu. Hawa ni baadhi tu ya viongozi wa klabu ya Simba wakiwa wapo hapa, lakini hamu na shauku kubwa ya mashabiki wa Simba basi ni kumuona msemaji wao, wenyewe wanaliita semaji la wakiwa wanamsubiri kwa hamu kabisa. Bado licha kuwa wamewaona wachezaji wao, lakini still bado vibe linaendelea, wakiendelea kuwasubiri baadhi ya watu hapa. Baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba na mashabiki wa Simba, huyu alienda alikuwepo South Africa kuipa support timu yake, shabiki wa Simba alikuwa anaenda kuona, lakini Shomari Kapombe ni miongoni mwa watu ambao wanasubiriwa kwa hamu zaidi. Shomari Kapombe, lakini huku wanapenda kumuita Baba Esther almaarufu kama Baba Esther. Shomari Salum Kapombe, Baba Esther, mpigaji wa penati ya mwisho kwenye mchezo wa Al Masry dhidi ya Simba. Yuko hapa na yeye anatoka ndani ya airport ya Dar es Salaam akitokea South Africa kwenye majukumu ya kikosi chake cha Msimbazi. Leo airport hapatoshi. Airport vibe ni kubwa kiasi kwamba mpaka wageni ambao wanakuja nchini Tanzania wataifahamu Simba ni nini, watakuwa wanaondoka na haya maswali kwamba Simba ni kitu gani. Wachezaji mbalimbali wa klabu ya Simba wanaendelea kuwasili. Wachezaji mbalimbali wa klabu ya Simba wanaendelea kuwasili taratibu kabisa. Shomari Kapombe, show me the way, Baba Esther, huyu hapa amewasili tayari. Huyu hapa Awesu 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 Awesu, ameshapita Awesu Awesu, lakini wanaendelea kuwasubiri baadhi ya wachezaji ambao wamesalia, lakini pia semaji wa klabu ya Simba naye pia anasubiriwa kwa hamu zaidi, na amekuwa na Simba katika kipindi chote, kipindi cha raha, lakini pia na kipindi cha mateso. Leo hii ukifika Tanzania kama ni mgeni, basi swali la kwanza litakuwa Simba ni nini ama Simba ni kitu gani, kutokana na umati wa watu ambao wapo hapa. Umati ni mkubwa kweli kweli, umati ni wa kutosha. Watu wengi wanajiuliza kama ni mgeni kufika katika ardhi ya Tanzania, basi utakuwa unajiuliza sana, hichi ni nini na hawa ni akina nani, mbona wamejaza sana watu hapa? Bila shaka basi jibu ni moja tu, hawa ni Simba Sports Club na timu yao imefanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali na sasa wako fainali. Kwa hiyo shangwe ni kubwa kweli kweli. Technical bench, vifaa ambavyo vitatumika kwenye michezo vinaendelea kutoka.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.